Na idadi ya watu ambao wamepoteza maisha katika vita vya kijamii katika kaunti ya Garissa imefika watu 9 baada ya kijana wa umri wa miaka 25 kuuawa kwa kupigwa risasi katika barabara ya Galmagala kwenda Degega eneo la Fafi.
Naam, kulingana na ripoti ya polisi katika kituo cha Bura, maafisa wa polisi wa akiba waliokuwa wakishika doria walimpata marehemu Adan Hussein kando ya barabara akiwa na majeraha ya risasi.
Na mwenzake Abdi Farah ambaye aliponea kifo anasema walivamiwa na majambazi waliokuwa na bunduki aina ya AK-47.
Mmoja wa wajambazi ameuliwa na KPR. Na hawa watu jirani wetu wa Sangailu, Hulugho, Korahindi, Tumtish walikuwa watu wazuri, Bulogolol. Kitu kitokea walikuwa wanakuja wote kusema pole. Mtu akitoweka walikuwa wanatafuta na sisi. Tulikuwa jirani wema. Kwa hivyo nahimiza watu wetu wote, watu wa Galmagala ama Dekarja ward, tukae na jirani wetu sawa sawa, tukae usalama, tukae amani.